Mshambuliaji wa DC Motema Pembe ya DR Congo Kadima Kabangu amefunguka kuwa tayari ameshamalizana na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na wiki hii kila kitu kitakuwa sawa tayari kwa kutangazwa kuwa mchezaji rasmi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa muda mrefu mshambuliaji huyo amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa dili lake limeonekana kukamilika ndani ya klabu hiyo mara baada ya kufanya mazungumzo kwa muda mrefu, na sasa rasmi tayari dili lake lipo wazi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari kikosi cha Simba kimeshakwisha kuelekea Morocco kuweka kambi ya kujiandaa na msimu ujao wa mwaka 2021-2022 ambao watakuwa na kibarua kizito cha kutetea mataji yao ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho la Azam ambayo wamechukua msimu wa mwaka 2020-2021. Pia timu hiyo ina kibarua cha kushiriki Ligi ya Mabingwa Afrika huku ikiwa na kumbukumbu ya msimu wa mwaka 2020-2021 kuishia katika robo fainali ambapo alitolewa na Kaizer Chiefs kwa mabao 4-3. Akizungumza na Extra Online, Kadima amesema kuwa kwa sasa meneja wake yupo Tanzania akifanya mazungumzo ya mwisho na kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Meneja wangu yupo Tanzania kwa sasa, amesema kuwa wiki hii kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nimeambiwa wiki hii nitasafiri kuja huko kukamilisha kila kitu, hivyo nasubiri taarifa hiyo. Ni uhakika na kuja katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanya nao mazungumzo kwa muda mrefu, na dau ambalo tumekwisha kuwekeana hivi karibuni mnaweza kulipata kutokana na mimi ni mchezaji na ninaweza kuonesha kile kiwango changu. Ikumbukwe mchezaji huyu au mshambuliaji huyu wa DC Motema Pembe ya DR Congo Kadima Kabangu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi, na ikija kwenye swala la kulisakata kabumbu ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora na ambao wanafanya vizuri katika klabu yake kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho alikuwa amekwisha kupangiwa au kuendeleza kipaji chake ambacho ni bora zaidi katika vilabu mbalimbali. Na kuhusiana na usajili wake umekuwa ni bora zaidi kwa sababu viongozi wote wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumpigia kura kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu mara baada ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa kuwasilisha jina lake na kusema anamhitaji awe miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kushiriki nao katika ligi ambazo zinatarajia kuanza, na ikiwa tayari sasa hivi wapo Morocco na wamekwisha kuanza mazoezi katika kuwekana sawa katika kuboresha miili yao kwa ajili ya msimu ujao. Kuna watu wamekuwa na maoni yao kuhusiana na klabu hiyo kufika Morocco, na wengine wakitamani papigwe mechi ya kirafiki baina ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa ambao nao wanatarajia kwenda Morocco kwa ajili ya kuanza kambi rasmi na wachezaji waweze kuendelea, ikiwa klabu hiyo wamekwisha kusajili takriban wachezaji wanne watano katika klabu hiyo, lakini klabu Wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuweka rasmi wachezaji wao wawili ambapo ni Peter Banda pamoja na Mhilo ambaye tayari wapo kambini kwa ajili ya kulisakata kabumbu, huku Luis Jose Miquissone akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa rasmi wiki ijayo kuelekea katika klabu ya Al Ahly, na huku Peter Banda akiwa na amevaa jezi yenye nambari 11 ikiashiria kwa sasa anachukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye atauzwa Al Ahly. Ni majonzi, lakini ndivyo ilivyo kwenye soka. Ndivyo maana wanatafuta wachezaji mbadala kwa ajili ya kukava nafasi ambazo zitakuwa zipo wazi, huku Clatous Chota Chama akiwa anahusishwa na FAR Rabat, na kwa siku ya jana kuna mahali ameonekana katika kambi katika sehemu ya mazoezi kwamba mchezaji huyo tayari yupo katika klabu hiyo. Ili uendelee kupata taarifa zetu zaidi, kuna taarifa ambayo nitakujuza kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu hiyo. Cha msingi fanya kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikueleza na kukujuza kila siku ndani ya Extra Online TV. Lakini kama tayari umefanya hivyo, tuseme shukrani sana kwa kuwa mwanafamilia wetu, na tunaendelea kukuletea taarifa ambazo ni muhimu na zenye uhakika ndani ya Extra Online TV.